Unasikiliza sauti ya Shua Boy. Okay, na mi leo nimekuja hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kuweza kuwajulisha kwamba kwanza kabisa before nianze kueleza hii story, ningependa muweze kusubscribe channel ya Shua Boy ili kuweza kupata taarifa zote zinazoendelea katika nchi yetu ya Kenya na katika channel ya Shua Boy. So tuko hapa na huyu msanii huyu ambaye mnamtazama kwenye screen yangu, anaitwa JJ. JJ ni msanii ndio, no, wacha niseme JJ ni msanii mkubwa kwangu kwanza. Yeah. But hata kama we ni mkubwa haifai kujigamba sana. Juu ukiangalia kwa hizi nini, hizo picha ambazo zinaonyeshwa pale kwenye screen, angalia JJ ameweza kujigamba kwamba hao wako juu zaidi yangu, yeah, hao wako juu, na ningependa mjue kwamba ili kuthibitisha ukweli ni upi au ule ambao mnasikia kwa watu kama Chimoi Family Africa wana CF wanajigamba sana kwa hii industry. Angalieni zile yale ambayo ameniambia inbox, then ni wenyewe mwangalie venye Chimoi Family wana react kwanza. CF wana react vibaya sana kwanza, na mtu anapoteza CF kwanza sio Tony B na sio Charlie B, ni huyu JJ kwanza. JJ, kama kuna mtu nachukia kwenye mbogi ya Chimoi Family ni JJ. Wameshinda wakisema ngoma zangu narekodia simu, ngoma zangu sijui nafanya nini, ngoma zangu ziko na makelele kwanza, oh sijui nini, but mi nilishawaambia ngoma zangu mimi nilipata producer yule, nafungua studio na producer bado anajifunza vitu zingine hapo na pale, bado anajua kila kitu, hajajua kutengeneza sauti bado. Nafungua studio ambayo inajiita Big T Production. Big T Production ni studio ambayo inafunguliwa mpya. So mimi nimejaribu kuambia hivyo, wamekataa kunisikiliza. Wamekataa kunisikiliza. Nikiangalia hii Malava Blocker pia bado yupo kwenye game tu bado. Na mimi nashangaa kwani kiki ni za nini na sisi wote bado tungali chini yani. Kiki ndo mimi nashangaa kiki ni za nini? Chimoi Family, CF, vipi bwana? JJ. Kiki ni za nini bwana? Kiki sisi ni wasanii ni za nini? Tuko chini. Hakuna mwenye ako juu ya mwingine. Kwani wewe unataka kusema wewe ni Diamond JJ? JJ wewe si Diamond. Kwanza acha nikwambie, mimi kama kuna msanii mwenye naweza simama na yeye kwa stage na nikakubali kwamba amenishinda vizuri kwenye kuperform, mimi Kenya sioni yani. Labda niseme ni Love D kutoka pale TZ na Manjo Windows. Hao ndo watu wenye mimi naweza simama nao kwa stage. But kusimama na mtu kama JJ kwa stage, hapana. Hiyo ni kidhano mmesikia. JJ siwezi simama na yeye kwa stage moja. Au ni wasanii, JJ ni msanii mwenye ako chini bado. Huyo siwezi simama na yeye kwa stage moja. Hiyo siwezi simama na yeye kwa stage moja. Eti mimi niko chini yenu. Ndio, naweza kubali niko chini. Lakini kwenye hii industry mtu mwenye anaitwa upcoming artist, hakuna mwenye ako juu ya mwingine. Hiyo ndio kitu mimi ningependa mjue. Hakuna mwenye ako juu ya mwingine. Mimi, wewe, ule mwingine bado tuko chini. Ama ni venye story ya Willy Paul ime nini, imetrend sana nini about nini Furaha nini City Festival pale TZ. Venye Diamond alimfanyia, ameamua kunifanyia. Mimi si Willy Paul, mimi ni mtu mwingine tofauti bado. Mimi si Willy Paul. Hizo nenda mkafanyia Willy Paul, but it's not me, sio mimi yani. Well, kama mnatafuta kutrend kwa jina yangu, mnitafute tu vizuri na mimi nitawamarketia. Sasa mnakumbuka niliwaambia kwa ile show yangu ya nilikuwa nayo huko mtaani, naweza wamarketia vitu zenu. Kama mmeshindwa kumarket nyinyi wenyewe, mniambie niwamarketie. Yeah.
Niambie niwamarketie channel zenu. Si eti mnyamaza hapa mwanze kuleta kiki ambazo hazina maana.